Amani ya kesho yangu? Kwa nini univurugie utulivu wa kesho yangu? Likitokea la kutokea hapa, nani atakuwa mwathirika namba moja? Ni mimi kijana wa leo. Kwa lazima niongee kwa ujasiri. Mara baada ya siku 10 akidhamiria kurudi, na mimi nitarudi tena. Na mimi nimeshawahi kuwa muumini wa kanisa la kiongozi wa dini ambaye baada ya siku 10 atarudi. Nikiongea natamani kulia kwa sababu nilikuwa na matumaini makubwa sana. Nilimwamini sana. Na bado nakemea pepo linalotaka kusema nisimwamini. Nalikemea, bado namwamini. Lakini akirudi nitaamini sasa, ili pepo linashinda nguvu. Vijana oye. Nishakuwa step maker. Na hilo analijua. Na mimi nalifahamu vizuri. Na ninamwamini nampenda sana sana. Ila kwenye zana ya kuharibu Tanzania hii ambayo sisi vijana wa leo ndio wadau wakubwa wa kesho zetu, siko tayari kukaa kimya. Na nashindwa kukaa kimya. Nashindwa kukaa kimya. Vijana hoye. Vijana hoye. Jambo la pili, ninaahidi kama baada ya siku 10 atarudi tena, nitaomba vijana wenzangu wote taifa zima tuandae maombi maalum kwa ajili yake. Maombi, kumwombea mtu ni ishara ya upendo, ni ishara ya kumjali na kutaka kuona anarudi kwenye misingi yake. Kwa mimi nitaomba vijana wenzangu wote nchi nzima, mimi mliokuwa hapa, wenye vyama, wasiokuwa na vyama, wote tuandae maombi mazito ya mfungo wa kuomba kwa ajili yake, kwa sababu tunajua sifa za kiongozi wa dini kwa mujibu wa maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu, na tunamtarajia sana kwenye kutengeneza kesho ya vijana walio wengi, tabia za vijana walio wengi, na amekuwa sehemu ya matumaini ya vijana walio wengi. Kwa kumwombea mtu namna hiyo pia ni faida kwa vijana wengine wanaomtumaini, wanaompenda na kumwamini. Piga makofi kwa ajili yake. Sifa za watu wa namna hiyo wanaotaka kuharibu kesho yetu. Sifa namba 2. Namba 3 ni wale watu ambao wanapotosha ukweli kwa maneno yao. Hao ni wale ambao wanaongea maneno ya kuharibu taswira ya viongozi wanaofanya vizuri ama wananchi waliofanya vizuri kwa maslahi yao binafsi wanaojua wao ndani ya mioyo yao. Sifa nyingine, wanajali sana maslahi binafsi zaidi ya maslahi ya taifa, na huwa wako tayari kuuza utu na heshima taifa letu ili kusudi kujitwalia maslahi yao. Tutaona wako watu ambao wamejaribu kulizalilisha taifa letu kwa kubadili ama kwa kusambaza uongo kwa maslahi yao binafsi. Hawaangalii tena kesho ya Tanzania, hawaangalii tena heshima ya Tanzania na hadhi yake, lakini anachojali ni yeye atapata nini baada ya kuibomoa Tanzania kimataifa, kubomoa Tanzania kwenye macho na fikra za walio wengi wanaoamini Tanzania ni sehemu nzuri, salama na rafiki kwa ajili ya kuishi. Sifa nyingine, hawa watu huwa wana tabia kushambulia watu wema na wazalendo, hutumia silaha midomo yao kudhoofisha jitihada za wale wanaojitolea kulijenga taifa. Lakini pia huwa wana tabia kuficha mema yanayofanyika na mara zote kuibua mabaya ili wananchi wapoteze matumaini na imani kwa serikali na viongozi wao.
Haiwezekani wewe kila siku ukawa unazungumza mabaya, hamna hata jema moja. Eti bwana, hamna jema hata moja? Au wewe ndio namna ulivyoumbwa, jicho lako linaona mabaya tu, hamna jema hata moja ambao unaweza kusema kwenye hii napongeza, lakini kwenye hili sipongezi. Hakuna. Sasa hizo ni sifa za watu ambao hawatutakii mema sisi vijana wa leo, ambao ni wadau wakubwa wa kesho ya taifa letu. Kama umenielewa, piga makofi sana kwa ajili yako. Na nia yao inakuwaga ni nini? Nimesema hapa, nitaeleza pia nia yao. Nia ya watu hao ni kwanza, wanatamani wao ijulikane kuwa bila wao sisi si kitu. Yaani wanachokitaka wao ni sheria na maelekezo. Yaani wametoka kwenye Utanzania wa kushauri na kutoa maoni, wamejivika Utanzania wa kutoa maelekezo na vitisho. Vijana oi. Hii Tanzania ina watu milioni 60 na ushee. Nchi inaongoza kwa matakwa na haiba ya walio wengi. Na katika nchi ya kidemokrasia, katiba ndio dira ya maamuzi, ndio inatutazamisha namna gani tunapaswa kubadilika, tunapaswa kuenenda na kufanya. Sasa wao wamekuwa ni katiba inayotembea, yenye mdomo, yenye macho, miguu miwili, mikono miwili, masikio mawili. Hatuwezi tukafikia hatua hiyo. Lazima tuwaambie Watanzania wote tunafanana mbele ya sheria, tunafanana mbele ya katiba, tuna sifa zinazofanana. Kama kuna changamoto, kuna taratibu zimewekwa za kuwasilisha changamoto yako ili kusudi ifanyiwe kazi, na wanaotatua changamoto hizo wataheshimu taratibu, sheria na kanuni zilizowekwa kwa mujibu wa katiba, ili hiyo hawatui changamoto kwa utashi, kwa mawazo yao binafsi, kwa misingi ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria nyinginezo zinazoongoza hili taifa. Wewe ni nani ambaye unadhani wewe huwa ukosee ukisema lazima litimie, lisipotimia tupo hatarini? Who are you by the way? Yaani tusipotekeleza la kwako tuko wapi? Hatarini. Kwamba naiona kesho ya Tanzania inaharibikiwa. Msipochukua hili wazo. Ni nani? Ni nani? Ni nani? Lakini hayo ya pili ni kuona tunaingia kwenye dimbwi la mizozo, ili katikati ya mizozo hiyo wao wafanikiwe kupenyesha ajenda zao. Sasa mtu mmoja yeye kuniambia, unajua mtu maisha ni mapambano, na mapambano haya yana muda wake. Ukiona umekaribia uzee, mafanikio hujayatimiza, jaribu kuheshimu taratibu za mapambano. Anza kutengeneza mazingira ya kurithisha mapambano kwa waliokuwa wapi? Nyuma yako. Vijana hoi, kama ulikuwa na ndoto ya kuwa tajiri tangu utoto, umefikisha miaka 56, 60, huna chako tena. Kama unaamini haitofanikiwa, tengeneza taratibu za kuwalisisha waliokuwa wapi? Aidha ni watoto, vijana wako, wawe kuwa matajiri kwa ajili ya kuheshimisha wewe uliokuwa na ndoto hiyo.
Kama ulikuwa na ndoto ya kuwa rais wa hii nchi, kuna wakati ikifika, heshimu taratibu za mapambano. Mtengeneze mwanao haje kuwa rais baada ya wewe kuondoka. Mechi ya fainali dakika 90. Ndani ya dakika 90, 3-0. Unataka uongezewe muda kwa misingi ipi? Kwa misingi ipi? Vijana we. Sasa kwa hayo niliyozungumza, ninaomba sasa niweke wazi kwamba Watanzania wafahamu, vijana tulio wachache wenye malengo ya kufikia walio wengi, tumeasisi imani yetu kabisa inayojulikana kama Nchi Kwanza. Nchi Kwanza ni imani inayotufundisha na kutuelekeza kwamba kila hatua na uamuzi tunaochukua lazima izingatie maslahi ya taifa zima. Imani hii inatuhimiza kuamua mambo yetu kwa busara, tukizingatia matakwa ya walio wengi na si maslahi ya mtu mmoja ama kundi dogo la watu. Inatufundisha kutafakari kwa kina kila jambo kabla ya kuchukua hatua, kuhakikisha tunafanya kile ambacho kitafaa kwa Watanzania wote. Pia inasisitiza kwamba lazima tuzingatie katiba na sheria za taifa letu.